Cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu. Hawa mamajusi maana yake ni wasoma nyota. Hawa mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliona nyota ya mashariki kwa mbali. Walipoiona ile nyota, kwa kuwa wanajua kusoma nyota, pale wakajua kuna jambo.
Ndio. Ni kweli baba.
Twende tukaone, twende tukaulize. Yaani nyota ilipoonekana wakajua kabisa nyota ile ni ya kifalme. Kuna watu wanaiona nyota yako wanajua kabisa ni ya biashara.
Ndio.
Kuna watu wanaiona nyota yako wanajua kabisa ni ya utajiri, wanajua kabisa ni ya kulima, wanajua kabisa ni ya ufugaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walipoona wakasema, tumeiona nyota, yuko wapi yule mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Yaani mfalme Herode alipopata taarifa kwamba kuna nyota imeonekana, ana maaskari, ana jeshi, lakini nyota ilipoonekana anasema alifadhaika sana. Nyota tu imeonekana, mzee mwenye nyumba hakai, nyota imeonekana, mfalme anatetemeka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio maneno yangu, ni maandiko. Watu watapoiona nyota yako, unajua kuna watu wengi nyota zao zimeibiwa. Tukiongea manabii wanapenda nyota, si maandiko? Unaniuliza swali gani?
Hapo sasa.
Hayo ni maandiko, kwamba mfalme mwenyewe aliposikia kwamba nyota imeonekana, ikulu hakukaliki, katoto ni kadogo, hakamlazi usingizi.
Ni kweli baba. Na wasilale usingizi.
Nasikia raha kama kuna mtu mmoja hapa ingesema kwamba nyota yangu ing'ae, wakose usingizi kwa jina la Yesu.
Nyota yangu ing'ae, na wakose usingizi kwa jina la Yesu.
Ningesema tena nyota ing'ae, wakose usingizi.
Nyota ing'ae, wakose usingizi.
Naomba ukae. Wapo watu sasa hivi wanakuangalia, wanasema unapoteza muda. Wapo watu wanakuangalia kwamba anakwenda kupoteza muda. Kale ka mkutano ni kama kale ka walokole wanakofanyaga. Nani kakudanganya? Huu ni moto mwingine. Atakayetoka hapa maisha yake yamebadilika.
Amen.
Naomba nikuhakikishie, huu ni moto mwingine.
Amen.
Yeyote aliyekanyaga hapa maisha yake hayatabaki kama yalivyo. Walikudharau, walikukataa, waliona hufai, kwa sababu nyota yako waliishika wao. Utaporudishiwa watatetemeka wenyewe.
Na watatetemeka kwa jina la Yesu.
Sema watetemeke.
Watatetemeka kwa jina la Yesu.
Jina lako tafadhali.
Kwa jina naitwa Zawadi, mtoto wa Baba Nabii Samson.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa na kifungo cha biashara, sikupata akili ya kufanya biashara, lakini tangu nimefika Imani nilianza kufanya biashara.
Tuseme ulikuwa hutaki kufanya biashara au ulikuwa huwezi kufanya biashara kabisa?
Yaani nilikuwa hata mtaji kupata ilikuwa ni shida, sikuwahi.
Hata kupata mtaji ilikuwa shida.
Ndio.
Hata kupata mtaji ilikuwa shida.
Ilikuwa shida, lakini nilipofika Imani nilipata, yani hata
Kwa hiyo baada ya maombi sasa hivi unafanya biashara na hakuna tatizo.
nafanya biashara tena
Kwa hiyo sasa hivi unaendelea vizuri.
naendelea vizuri baba. Tena nilipofika sikuwa hata na mtaji, lakini nilifika nikapewa mzigo nikaanza kazi bila hata mia.
Anakuambia hata mtaji hakuwa nao, lakini baada ya maombi watu walianza kumwamini, wakampa na biashara, mambo yakaanza.
Upendo wa Mungu.
Hudumu milele.
Mimi naitwa Adela Honorati.
Ndiyo Adela.
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu kuwaka moto, vitu kutembea juu ya mgongo wangu.
Miguu ilikuwa inawaka moto na vitu vinatembea kwenye mgongo wako.
Alafu
Hivyo vitu vilikuwa vinatembea tembeaje?
yani kuna muda ukiwa umetulia kitu kinatembea kama nyoka juu ya mgongo wangu.
Linatembea kama nyoka. Linaelekea wapi kwenda wapi?
Hadi mguuni.
Okay.
Alafu na kingine, ndoa yangu ilikuwa ni ya shida, yani misukosuko na majaribu mengi, yani hamna amani. Nilivyokanyaga hema la kinabii, namshukuru Mungu, namshukuru baba yangu, Baba Nabii Samson. Sijaona tatizo hilo tena, nina amani, yani naishi kwa amani.
Kwa hiyo ndoa yako sasa hivi ipo.
Ndoa yangu ina amani, naelewana na mume wangu, lakini vitu vile vilivyokuwa vikitembea nyuma ya mgongo wangu, amani haipo, inapotea kabisa.
Okay.
Jamani, wana wa Mungu, amini Mungu.
Ndoa imerudi.
Mungu anaweza, anatenda.
Amen. Kwa hiyo baba yupo sasa.
Baba.
Yupo, naishi na mume wangu vizuri.
Na mnafurahia?
Tunafurahia,